Official Kevo, Young Africans to group stage.
Ya, tumefurahi timu yetu kwenda katika hatua ya makundi kwa sababu watu wengi waliongea maneno mengi. Mara sijui uchizi vunga, watu walikuwa wanacheza mpaka airport kaka.
Wachambe. Wachambe.
Yaani Yanga watu walikuwa wanacheza mpaka mdundiko airport kututisha.
Wachambe.
Wakaloga kabisa kwa Mkapa hapa jana. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, timu yetu iko katika hatua ya makundi.
Wachawi wakubwa.
Unajua usiseme tu wengine wanakaribia kuingia. Timu ni mbili tu za Tanzania ziko hatua ya makundi. Azam wako shirikisho, Yanga tupo klabu bingwa.
Singida ashaongozwa kwa 1-0 dakika 60.
Ni mbili tu. Hao ambao wameshinda tatu away wasiwadanganye. Barcelona tushashinda tatu nyumbani tukaenda kufa Anfield goli 4. Barcelona tushafungwa 4 na PSG tukaenda nyumbani tukapiga 6-1. Kwa hiyo comeback zinatokea. UD Songo alifanya, Jwaneng Galaxy alifanya pia.
Haujaisha huko.
Kwa hiyo ni timu mbili tu za Tanzania ziko hatua ya makundi mpaka tunavyoongea sasa hivi.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Yanga wadai kwamba ile hata 50% ya ubora msimu uliopita imeonekana leo chini ya kocha Patrick Mabedi. Ni kama kocha aliyepita alikuwa anawachelewesha wananchi.
Sisi tunachoshukuru timu yetu imeenda hatua ya makundi. Huyo kocha kutuchelewesha, kutuwaisha, sisi Yanga hatuna tabia hiyo. Majirani wana tabia hiyo. Nimepita kwenye peji zao nimeona mtu ameandika hatujaridhishwa. Wewe tumewafunga mara 6 mjaridhika. Tumewapa kichwa hiki ya mwananchi mjaridhika. Na kupromise mara ya 7 mfululizo tutahakikisha hivi vilio vya hawajaridhika havipo. Swala la kufurahishwa na kocha kuto kufurahishwa na kocha haliwahusu waandishi wa habari, latuhusu sisi mashabiki wa Yanga. Na sitakuwa na maneno mengi kwa Yanga ile ya Malawi na Yanga ya sasa hizi. Ile ya Malawi ni Yanga, hii hapa ni Yanga Afrika. Neno pekee naweza kukwambia huko walipo kocha Romain Folz. Nashukuru sana kocha, sitakuwa na mengi ya kukwambia zaidi ya nashukuru.
Si alikuwa ni kocha wa mwaka wa mbele?
Bana mwandishi wa habari, kocha sasa hizi ni kocha ni nani Godi? Patrick nani?
Mabedi, Mabedi.
Kocha wa Yanga ni Patrick Mabedi. Hao wengine tunaishia tu kusema tunashukuru. Usinichoshe mwandishi wa habari. Nachoka mimi, mtoto wa Clemence Mwandambo, nachoka.
Unachoka sana.
Bwana Official Kevo, kelele zimekuwa nyingi sana juu ya Prince Dube finishing yake. Hawana shaka na ubora wake, ila wamekuwa na mashaka na performance yake.
Kevo naye kanyoa kama Dube, naye kanyoa.
Wewe pia unakosea. Kelele unazozisikia sio za Dube. Kelele zimekuwa nyingi za Yanga kufurahia, mashabiki wanafurahia kwenda hatua ya makundi.
Aha.
Hizo kelele za Dube tukuulize unazisikia kwa nani na nani? Maana mimi mashabiki wote nimekaa nao kelele zao ni wanashukuru timu imeenda hatua ya makundi.
Nimesikia kwa wadau wa soka.
Dube usimkatie tamaa.
Yeah.
Dube ukiongelea masteka tatu bora kwenye ligi yetu, hauwezi ukaacha kutaja jina la Dube. Msimu jana ukimtoa Mzize mwenye goli 13, nitajie striker ambaye alikuwa anakaribia hata goli za Prince Dube. Hakuna striker Tanzania kwenye ligi ambaye amefikisha goli 12 kama alizofikisha Prince Dube. Sasa chukua magoli na assist. Nitajie kama kuna wastani wa goal contribution kwa mshambuliaji yoyote kwenye ligi hii anayemkuta Prince Dube. Mshambuliaji, si unanielewa?
Ni Dube mwenyewe.
Ni mapema sana wewe. Ronaldo anakaa mechi 7, mechi 8 hajafunga, Messi 5, 6 mpaka 7 hajafunga wala kuassist. Utashangaa kwa Prince Dube. Na Dube tena anatengeneza na nafasi. Kuna mmoja ameipiga out hivi kina Pacome tu kuchelewa chelewa pale goli lingekuwepo. Dube sio lazima afunge uwanjani. Dube amekuwepo uwanjani na Yanga tumepata magoli mawili kabla ya yeye kutoka. Sasa unasema vipi Dube sijui na nini? Striker kazi kuwa Yanga haimaanishi striker ndio unafunga. Haya, Dickson Job mbona ni mlinzi kafunga? Sio lazima Dube afunge. Dube anarahisisha kazi za watu wengine kina Pacome labda wa assist wafunge. Kwa hiyo kwangu mimi si kwa kiwango cha leo cha Dube. Ukitoa hiyo mnaita kukosa kosa magoli. Mimi nimefurahishwa na kiwango cha Dube. Angalia goli analofunga Dickson Job. Kabla ya ile kona kupigwa, kabla ya mpira kurudishwa, kabla ya Job kuja kumalizia na kichwa. Angalia nani alisababisha ile faulu na mpira ukatengwa, watu wakawa wanapiga. Ni Prince Dube. Aya, angalia goli la pili la Pacome Zouzoua. Angalia kama miguu ya Dube haijahusika. Sasa wewe Dube ukimtafuta kwenye magoli na assist ndio unapokosea. Dube anatumwa kwenda kufanya kazi nyingine. Wako washambuliaji wengi barani Ulaya tunaona wanafanya kazi. Barcelona kuna mtu anaitwa Ferran Torres.
Anamjua
Namjua.
Anacheza sasa kama anavyocheza Dube.
Roberto Firmino.
Afungi. Firmino unamjua wewe?
Napata sasa Official Kevo, swali ni moja kwamba
Ulaya unapanda ila Bongo
Swali lisiwe la Dube tena.
sawa, swali ni moja kwamba kazi ya mshambuliaji ni nini?
utashuka huko.
Kazi ya mshambuliaji ni nini? Kazi ya mshambuliaji kwenye timu gani? Kuna timu labda kazi yao mshambuliaji ndio afunge. Lakini kazi ya Yanga, Diarra utafunga ikifika wakati wako wa kufunga, Job ikifika wakati wako wa kufunga utafunga. Kwa hiyo swala la Dube kufunga, sisi hata wewe goli unalalamika Dube hajafunga.
Aku.
Wewe timu imeenda makundi utaanza kufikiria Dube.
Bwana, tutoke hapo Official Kevo.
Bora umetoka.
Tumemsikia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akisema kwamba usiku wa leo kwa furaha ya wanayanga watamtambulisha kocha mpya. Tunategemea kuiona Yanga ya kiasi gani? Maana msema kwamba tutaishuhudia Yanga tofauti kati ya hii na ambayo ya kwenye group stage.
Kwa hiyo kwa ukatili pia, unajua mimi nilitoka uwanjani mapema Wakati wa kukabidhiana magoli sikuwepo nini hela zile.
Kwa ukiacha huyu Patrick anaitwa manini?
Mabedi.
Ukitoka kwa Patrick Mabedi kwamba kuna kocha mwingine anakuja Yanga tena.
Kocha wa mwaka mbele.
Hapo Kouma hayupo. Hapo Musa Barakonte hakuwepo.
Bwana wewe.
Hapo Celestine Kuwa hakuwepo. Hapo Clement naambiwa hata eneo hili la uwanja hakuwepo. Anauguza majeraha.
Alikuwa jukwani.
Sasa hawa wachezaji nao kutajia wanaenda kuanza kwenye timu nyingine hapa Tanzania she.
Serious.
Bado anakuja tena kocha mwingine mpya. Nachoka mimi mjukuu wa Clemence Mwandambo. Hii timu itatuua kwa furaha.
Aha, so pressure.
Hatua ya makundi, si, malengo yetu ni hatua ya makundi. Lakini hapa hatua ya makundi ni mtego she. Msimu jana tumetafuta goli moja dhidi ya MC Alger na kuhakikishia kwenye mechi sita za makundi. Mechi ya tano nyewe mshajua Yanga anaenda robo finali, mshajua Yanga anamaliza wa kwanza kwenye kundi.
Tena hapo niongezee.
Mshuka njoo ongezee.
Hapo. Msimu jana tulikwama na MC Alger.
MC Alger.
Yeah.
Mmeona marekebisho yanavyoonekana, ya kuonekana. Ile eneo la fullback ya kushoto kuzalisha cross ambazo zitazaa mabao. Mmeona namna ambavyo Zimbwe anazipiga kwa usahihi kabisa.
Huyo Zimbwe na kaka huyo Zimbwe.
Na assist moja ligi kuu.
Mmeona eh? Sasa bado kwenye eneo la striker mmemwona yule Andy Bobo Boyeli Tembo.
Si haba pia. Mama yangu.
Bobwa.
Umemwona eh? Sasa yule shekhe tumuombe Mwenyezi Mungu tu uhai na uzima.
Anachaji huyo. Oya.
Kesho kutwa sina mechi KMC pale na Mtibwa tarehe 28.
Ndio. Ndio.
Watu waje pale wamwangalie yule Boyeli. Shekhe huyo kocha anaingia mpira wa Ulaya grade 1.
Hatutakuwa na maneno mengi.
Godi.
Hatutakuwa mimi siongei sana.
Godi.
Tuko makundi shehe.
Kwa kuwa umeungana wawili, basi kuna ili swali wacha nililete kwenu.
Leo ni siku yetu ya kufurahi. Tena.
Kumekuwa na swali ambalo linaulizwa sana mitandaoni kwamba mashabiki wa Young Africans linapokuja swala la kulipa viingilio vya kuisupport timu uwanjani uwaga ni wazito.
Huyu mwehu we.
Tulia. Kevo. Wewe si mwandishi.
Yeah.
Wanaongea watu wa mitandaoni. Kwa tuje kwako.
Tuje kwako wewe unaonaje?
Wakati tunasafiri kwenda mikoani wewe upo.
Ndio.
Wakati tunaingia uwanjani wewe upo. Ushaenda kadi kufuatilia kwanza data za msimu uliopita kuuliza timu gani imeingiza mashabiki wengi. Maana data hizo zitakuwa zitoke kwa msimu.
Na uzuri zinatoka.
Sasa ushajua mpaka sasa hivi klabu gani ambayo imeingiza mashabiki wengi msimu ulioisha?
Tuongee kwa namba.
Basi tuache msimu ulioisha mbali. Hapa mechi za ligi kuu ilikuja kwa Mkapa zilizoanza.
Kila siku nipo.
Mpaka sasa hivi Yanga kacheza mechi tatu.
Mechi
Mbili nyumbani, moja away. Si ndio eh?
ya Mbeya.
Mbeya moja. Mechi za hapa nyumbani ambazo zinatuhusu sisi.
Ndio.
Klabu gani umesema inaingiza mashabiki wengi nyingine ukiacha Yanga?
Ni kwamba hapo kwa takwimu wanakuja watani zenu.
Yaani si kuna klabu inatuzidi kuingiza mashabiki? Wanaanza wao au wanaanza au
Takwimu za
Yaani kwamba kwa takwimu timu ambazo zina yani zinaingiza mashabiki wengi, ukimtoa Young Africans atakuja Simba na wengine.
wanatufuata?
Ila Yanga amekuwa na kawaida hii hapo kwamba mashabiki wake kutolipa viingilio.
Sawa, sasa haya ya mashabiki wake sawa, wewe si ndio umesema na watu wako mtandaoni, si ndio tunaulizana taratibu.
Ndo yanayosemwa.
Waandishi na nyie kameramani mpo, mchangie tusije tukapigana kelbu hapa mbele mkakaa.
na ni kelebu zinafuata.
Kelbu zinazofuata ujibu kwa usahihi. Mechi za Mkapa za nyumbani za Yanga za ligi ulizokuja na za timu nyingine ulizoenda kutembelea, klabu gani imeingiza mashabiki wengi?
Labda tungepata takwimu sahihi.
Basi sasa kwa nini tuuliza maswali wakati sehemu sahihi zipo za kuuliza?
Sasa kumbe alikuwa anauliza swali ulijui.
Kwa maana goli Yanga ni hapa.
Wewe tulikuuliza, nisikilize kwanza.
Tulikuuliza unajua
Goli Yanga, goli,
Wewe, ngoja
utaangusha mic wewe.
achia goli Yanga.
kwanza.
Jibu hili swali. Goli, jibu hili swali.
Swali kwanza, ngoja basi kwanza tutapigana keribu sasa hivi.
Huyu
Mitama ipo.
Ngoja jibu hili swali.
Waandishi wa habari sehemu uliijua ya kuuliza hayo maswali.
Goli Yanga jibu hili swali.
kwa nini ulikuwa
Kwa nini umetuuliza sisi?
Kwa maana swali hapa lipo clear ni kwamba mashabiki wa Young Africans mechi hapa ni kama wamelipiwa viingilio.
Sasa hii hapa na tajiri yetu.
Yeah.
Tuiache. Hii tumelipiwa na tajiri. Kwa mfano Yanga kaenda Malawi.
Ndio.
Mtajie klabu nyingine barani Afrika iliyoenda mashabiki wengi kulizidi Yanga.
mashabiki wengi? Alafu huyu ana jicho la mbali.
Afrika nzima. Wewe si uoni?
Sisi Yanga tungelipa viingilio, tumepata milioni 100. Tumekosa hela za kwenda hatua ya makundi. Hivi unazijua hela za kwenda hatua ya makundi?
Haya, kesho Simba anacheza.
Ana viingilio ngapi?
Niambie wataingiza mashabiki wangapi hapa ambao kwa makadirio yako unaona watakuwa wengi kwamba wametuzidi hela walioipata Yanga leo.
Mimi akili.
Mimi nafikiri tusubiri Ntikado wenyewe watatoa watakuwa.
Ndio ungesubiri sasa.
Sasa kwa nini umekuja kutuuliza sisi?
Kwa nini unatuuliza?
Official.
Oya, wewe.
Kwa sababu hapa yeye kusubiri ni kwamba tamko limetoka kwamba wazee wameandika barua.
Umetumwa eh?
Nitamkata kerubu huyu wewe.
Umetumwa eh?
Unajua nyewe waandishi wa habari ambao unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huna data.
No research, no right to speak.
Hujui no research, no right to speak. Wewe unaongea vitu gani?
Au unaongea
Sasa Godi jibu swali hili hapa kwamba hii mechi inahitaji data kujua kwamba Young Africans wameingia bure.
Sasa hii si tumelipa na tajiri yetu.
Sawa, kuna swali hapa linakuja. Ukiacha mechi, Yanga amekuwa na matukio mfululizo, consecutive action za kuingia bure viwanjani.
mshezi huyu mwandishi wa habari kweli.
Ipi na ipi? Ipi na ipi?
Ipi na ipi?
Taja za mfululizo. Taja ipi na ipi?
Ilikuja jezi ambayo Young Africans ilibidi waingie kupitia jezi ambayo ni GSM Day msimu kama tunakumbuka.
Ipi?
Sasa yani hapo joto, ngoja basi
Yanga si ya Medeama.
Sasa jezi ni bure zile.
kwanza. Aya, ngoja.
Klabu haingizi hela.
Nisikilize mdogo wangu.
Usipate tabu. Kwanza usipunguza pressure. Ushakunywa maji?
Nakuelewa.
Alikupa maji ya GSM.
Mimi nishakunywa tayari.
Sasa tuende sawa sawa. Yanga hichi kiingilio cha uwanjani, gate collection, ni mapato ambayo yanaisaidia timu kuiendeshaji.
Gate correction. Yeah, sure.
Si ndio?
Ndio.
Sasa sisi leo tumekataa pato hilo, tumeangalia mapato mengine ambayo ni makubwa. Moja kati ya mapato makubwa ni kuingia group stage, unapata karibuni bilioni 1.3 ya group stage, ambacho kiingilio leo tungevuna kama milioni 200.
Ndogo hizo.
Ukikatakata na hizo kodi za hapo tunapata, tutabaki nacho sana ni kama milioni 100.
Na lile goli amefunga Jobu ni morali ya mashabiki kuwa wengi uwanjani.
Sasa sisi tulikuwa tuna kocha,
Ndio.
Sasa
tumeshafukuza mwalimu.
Kabisa.
Tempa ya wachezaji wetu ilikuwa chini. Nani anarudisha morali zaidi ya sisi mashabiki? Wewe unaacha kupongeza jambo kubwa ambalo liliwaza tajiri, unaanza kutucrash kwamba sisi tunaingia bure.
wanafiki.
Kama tunaingia bure, sasa tunakuuliza wewe swali.
Yaani uwe ni mnafiki.
Ni klabu gani na tuzidi sisi kuingia uwanjani kwenye hata ligi ya nyumbani?
Au unataka tuweke viingilio vikubwa wananchi washindwe kuja uwanjani, useme kwa Mkapa kweupe.
Tufungwe kwa Mkapa ili tusimange.
Na tabia yao kwa Mkapa kweupe wanaandika hivyo.
Mtusimange. Na sisi hatuwezi kuingia kwenye mitego yenu. Sasa hivi tulipofikia Yanga hatuhitaji ushauri wa kuku yoyote.
Yoyote yule.
Iwe kuku mwandishi, iwe kuku mchambuzi, iwe kuku bata maji yoyote, kolo nani, wala vilabu, hatutaki ushauri.
Mbuzi, kuku kolo sio bure tu shehe.
Na mkitushauri sasa hivi tutaonana wabaya.
Na sio bure. Kuna siku tunaweza tukaamua tu Diarra acheze ndani.
Hatutaki ushauri wenu. Wewe unaweza ukamshauri rais, mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, wewe una ushauri gani?
Mjumbe wa FIFA.
Wewe unaweza kumshauri mjumbe wa FIFA?
Mjumbe wa FIFA.
Hapa kuna kiongozi gani wa mpira hapa anaweza
Why not?
Why not ndo nini?
kumshauri mjumbe wa FIFA? Yaani sisi yule kiongozi ni mkubwa kuliko bata maji yoyote kwenye football ya Tanzania. Nani?
Bwana.
Na msitushauri, hakuna bwana wala nini.
Hakuna bwana wala bwanyenye.
Wewe unaongea kitu gani?
Godi yangu anataka kusema nini?
Kwanza nataka nikupige kerubu kwa sababu naona kama unataka kutushauri vitu ambavyo hatuhitaji.
Wewe unauliza maswali ya
Wewe unataka unipige kichwani?
Hatuna muda huo.
uliza kiwango cha Pacome, uliza Duke Abuya,
Jichanganye. Au zima kamera.
Yanakuja.
Zibaki mic.
Sasa Godi.
uliza Duke Abuya alivyokata shanga za viungo.
Zima taa. Zima taa kwanza, zima wewe, zima taa.
Ngoja kwanza Godi. Usizime taa, Godi usizime taa.
Funika taa hizi. Ngoja.
Godi usizime taa.
Hapa tu wewe zima taa.
Achia kwanza.
Kula kerubu, utakula kerubu. Utakula kerubu za kutosha.
We.
Bwana.
Hatutaki ushahidi.
Yaani mtu balaa aanze kuuliza Duke Abuya alivyokata shanga za viungo wa
Bwana.
Leo kwani sisi
striker.
Yanakuja yote.
wewe kuna vitu vya ngoja kwanza mchambuzi, mgani mwandishi.
Mwandishi
Yanga ukuona hiki kiwango kwako surprise. Utakuwa usome mchezo utuambie kipi kimebadilika.
unauliza maswali.
Sawa?
Kocha kaja na mbinu gani?
Nisikilize. Afu zile nini zile mheshimiwa alikuwa anazitafuta kwa waandishi ni nini zile? Stakabazi nini zile? Zile mpaka wanafukuzwa fukuzwa kule.
Ithibati.
Ithibati. Wewe ithibati unayo?
Ipo.
Una ithibati?
Ipo.
Au nikuoneshe?
Kama ipo sasa nisikilize.
Ithibati yako itakuwa na nyinyi na nyinyi.
Ina nyinyi. Nisikilize. Leo Yanga, we Yanga hii ilivyocheza ndio mechi 5 6 zilizopita uliicheza hivi.
Kuna shida.
Ili swali nishampa Kevona lilijibu.
Umeona mabadiliko.
Umebezi kwenye maswali ambayo hayana mantiki.
Sasa tuna base pale kwenye tactics.
Tactics.
Achana na mambo ya vingilio. Sisi vingilio ni bora kuliko timu yoyote Afrika.
Muangalie
Bwana wewe.
Shehe, mimi nimekwambia wewe, Yanga wameenda away Kigali Rwanda.
muangalie.
Tumepiga full house, mashabiki wa Yanga tupo. Tumeenda Malawi, tumejaza majukwaa makubwa matatu. Haijawahi kutokea hata Al Ahly hajafanya hivyo.
Unajua Godi, hawa waandishi wa habari ndio wanaongoza
Bata maji usiku mwema.
Bwana Godi njoo tumalize na hili hapa.
kudidimiza mpira wa Afrika.
Tumalize.
Godi njoo tumalize na hili hapa.
Wahida.
Mmekuwa mmepaniki sana mashabiki wa Young Africans baada ya kuguswa hiki hapo. Tutoke hapo. Tumeona Young Africans kiperform well. Mwezi wa 12 tumesikia tuzo zitatoka za msimu ulioisha.
Pacome ni MVP, tunaongea nini?
Kuna MVP wa upande wa pili wanampromote Jean Charles Ahoua, na kuna MVP wa Young Africans ambao wanampromote.
Upande upi? MVP bila kombe, yani maneno bila kitu, kwa nini wanaongea hawa?
Maneno bila kitu.
Maneno bila kitu, kwa nini mnaongea? Yaani MVP hana kombe lolote. Hem, kuwa serious wewe.
Afu nyinyi X Factor mumuone anavyoamua mechi.
Alafu je, Pacome ameumia. Na leo amecheza akiwa ameumia.
Si timu yako imeingia tu hadi makundi kwa goli lake la pili.
Pacome leo amecheza ameumia mapema tu.
Mzuzu huyo.
Kwani hao unawasema wa kwao na wa kwetu? Kwani national team hawaoni? Mbona wanamuita Pacome wa mwiti mwingine? Nyinyi vipi bwana? MVP anajulikana, mnataka kufanya mengine yanataka kutokea ni kama haya sasa ya kubalansiana.
Au unataka tukutajie hiyo seti ya tuzo?
Aha.
Si hatuna muda.
Bwana huyu asituchoshi. Kipa bora ni Djigui Diarra, kocha bora ni Miloud Hamdi.
Ya kwanza. Wa pili
Utaki unataka.
Bwana.
Utajua mwenyewe, sisi tunakwambia.
taki kama utaki basi.
Miloud wa Ismailia huyo.
Na alafu usibishe, leo tuko kwenye tempa nyingine ya juu sana.
Yaani hizo wewe.
Ukiendelea kubisha kerubu. Kocha bora Miloud, kiungo bora anaingia pale nani, tumweke nani, tuamue tu sisi wenyewe na Yanga.
Kamtaja Kagoma eti.
Wewe Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Top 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 midfielder.
Top top top.
Twende kwenye top striker. Mfungaji bora.
Awa.
Kwa sababu kaeka magoli mengi tumpe.
Era penalty kaka. Penalty.
Na penalty lakini tumpe, lakini.
Penalty. Mfungaji bora ni Clement Mzize.
Tumpe hiyo. MVP anabaki kwa Pacome, X Factor ambaye amesababisha kocha Fadlu kaondoka kasusa kwa sababu hajapata X Factor kama yule.
Pacome Zouzoua.
Anaamua mechi katika kila mchezo.
Bwana wewe, tumalizie na hili hapa, nisiwachoshe sana.
Mbona malizi?
Tusiwachoshe sana. Kesho mtani wenu anacheza. Dua zenu zipoje? Dua zenu.
Wanafungwa.
Kaka, watu hawajaridhika, sisi tunaweza tukawashauri kweli? Yaani watu wanaume hawajaridhishwa, sisi tunaweza tukawashauri kweli?
Nani wa kuwaridhisha?
Wapambane na Matola.
Hawa kabla ya leo walisema hivi, timu tatu tayari zimeingiza mguu mmoja.
Matola.
Sasa hivi tunavyoongea na wewe, Singida kashakalia, zimekuwa mbili.
Ni timu mbili tu.
Endeleeni na hiyo nyingine.
Na huko kwenye makundi tunachuja tu.
Tupo hapa sisi ni mashahidi tu.
Tunachuja tu.
Kuona una ngapi kesho kwa mtani wako?
Sisi ni mashahidi tu.
Hatuwezi tukaongelea mechi yao kaka.
Sasa sisi tushafuzu, tunaenda kula raha.
Sisi tuko makundi tuongelee na watu wako bado vidudu.
Kaka, ingia kwenye gari tukale starehe.
Bwana Kevo, tutegemee kesho kitakuwa na supu de kwa raha mzopata leo.
Sisi tuko makundi tuongelee watu wako vidudu bwana. Wajaridhika sasa tunaweza kushauri nini?
Tumeongea na tajiri, tunataka pilau.
Pilau tunawasindikiza airport.
Mambo ya supu.
Unapokuja ndo tunapokupokea. Walikuja na mziki tunafunga disco airport.
Utakapo usiku
Kwa itapigwa ngoma na imba Ahmed Ali
Tumemaliza kaka.
ipi hiyo?
kwamba ngoma ya Mario kwamba hamjamsikia Ahmed akiimba karibuni.
Sasa watu hawajaridhishwa, sisi tunawashauri nini kaka?
Kesho tutawasindikiza Machizivanga wa Malawi.
Sio machizi vanga, ni mchuzi kuvunda she, tuondoke.
Bwana mchuzi wa supu.
Hebu weka wimbo wa Mchizivanga mwanangu.